Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Ni tarehe 2 mwezi Agosti mwaka 2023. Karibu mtazamaji popote pale unapoitegea runinga yako ya Look Up. Kumbuka matangazo haya yanakujia moja kwa moja kwenye runinga yako ya Look Up, kwenye Signet na kwenye kurasa zetu za kijamii. Kwenye ukurasa wa Facebook utatupata Lookuptv, sawia na ukurasa wetu wa YouTube na ukurasa wa Twitter utatupata @LookupTV. Mimi ni Henry Tende na tunaanza na vidokezo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Kwenye taarifa kuu, mwanaume mwenye umri wa miaka 38 akanyagwa na treni na kufariki katika kijiji cha Kamoro, kaunti ya Kirinyaga. Wanawake wawili ambao ni washukiwa wa kuwawekea wateja wa baa mchele wafikishwa mahakamani baada ya mteja mmoja waliomwekea mchele kufariki. Na polisi wafanya msako katika nyumba moja kwenye soko la Kathangarire, kaunti ya Embu, na kupata shughuli za utengenezaji wa pombe haramu zikiendelea.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu tuandamane hadi tamati kwa nusu saa ya habari kemkem kutoka kila pembe ya nchi. Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 38 amekanyagwa na treni eneo la Kamoro, kaunti ya Kirinyaga na kufariki mapema hii leo. Wakazi wanashuku baada ya kupata vipande vya mwili wake uliokanyagwa ukiwa umetapakaa kwenye reli. Kulingana na walioshuhudia, mwanaume huyo aliyekuwa anaugua maradhi ya kiakili alikuwa na tabia ya kulala kwenye reli hiyo na hata kupika chakula usiku kwenye reli hiyo.
Pata huyu kijana yetu tukaitwa, kulikuwa asubuhi ya biashara hapo saa 1 ilikuwa inaelekea. Nikaulizwa ako wapi Mwangi? Nikasema Mwangi ako kwa mboma. Nikaulizwa, nikaambiwa nimuite. Nikamwambia Mwangi hawezi toka kwa nyumba, ndio amegongwa kwa mguu na pikipiki. Nikamwambia si uniambie ni nini inaendelea? Akaniambia tumeona mwili ya huyu kijana wenu ukiwa huko reli na vile umekaa ni kama ya ndesi. Nikamwambia mlijua aje? Akaniambia hatuka na uhakika, lakini tunaona ni kama yeye juu nguo zake zenye alikuwa amevaa ziko huko kwa reli na imekatakatwa na nyama zake tumeiona, tukaona hata kichwa yake. Hata tulikuwa tumekirashiwa nyama zake tuliokota kuokota moja moja.
Hapa usiku tulisikia kwamba yenyewe kuna jamaa alikanyangwa na gari ya moshi ambayo ilikuwa ikielekea Karatina pande wakati wa usiku, na inaonekana kwamba tulipokuja hapa tukaona kwamba kama ni nguo zile suruali yake ya jini ilikuwa amevalia, unaona kwamba yenyewe kipisi kimoja kinaonekana pande hii, ingine imeonekana pande ile ingine. Kama ni mapisi ya nini, kama zile ya nyama zake na mifupa tunaziona mbali, tulikuwa tukiziona mbali mbali. Na sasa hiyo gari ya moshi ilienda, inaonekana ni kana kwamba ilirudia hapa tena kabla asubuhi ifike, kwa sababu wenyewe hata hakupatikana, hata nyama zake zilikuwa zimekatakatwa.
Ni habari ya kusikitisha sana na tunasema pole kwa familia waliopatwa na msiba huo. Tukisonga mbele ni kwamba maafisa wa upelelezi DCI wamewazuilia washukiwa watano wa utapeli na ulaghai wakiwemo wanawake watatu na wanaume wawili. Watano hao ni pamoja na Nancy Wambui na Margaret Njeri. Wengine ni Joseph Waweru na mfanyabiashara Stephen Mburu wanaodaiwa kupatikana na maagizo ya kuachiliwa kwa mshukiwa mwenzao Daniel Mucheru, jambo lililozua hofu kuhusu uhalisi wa stakabadhi walizokuwa nazo. Daniel Mucheru anakabiliwa na kesi tatu za ulaghai. Josephat Wafula, mmoja wa maafisa wa DCI, alitoa ombi la kuzuiliwa kwa washukiwa hao kwa siku 21 ili kukamilisha uchunguzi kwa kesi hiyo. Hata hivyo, hakimu mkuu Gerald Mutiso ameamuru wazuiliwe kwa siku 14 pekee.
So the ruling is as follows. I have heard the application. I have read the application, heard the applicant, the respondents, and the prosecution counsel. I find that there are compelling reasons to hold the suspects in custody for the following reasons. One, The suspects are alleged to have used forged documents for the release of accused persons on bond in this court. 2, they are alleged to have committed several offenses, including offenses against the administration of justice, which profanes the temple of justice. However, I find the time of 21 days too long. I allow the application and order that the suspects be remanded in custody of Buruburu Police Station for 14 days with effect from today to facilitate investigations. I order that the second suspect be taken to hospital for treatment as she alleges to be diabetic. Mention 16th of August.
Tuelekee Kisii ambapo washukiwa wawili wanawake wamefikishwa mahakamani Kisii kwa madai ya mauaji ya mwanaume mmoja baada ya kusemekana kumtilia dawa almaarufu mchele kwenye kinywaji chake. Baadaye mwanaume huyo anadaiwa kupoteza fahamu nyumbani kwake na kuaga dunia. Wawili hao Caroline Kawira na Purity Kajuju walitiwa mbaroni na maafisa wa upelelezi eneo la Kasarani jijini Nairobi mnamo tarehe 22 Julai baada ya kutoroka eneo la tukio hilo huko Nyanchwa, Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii.
Injury was severe. He is still in hospital at the moment as we speak.
Hiyo item number tulipata Caroline Kawira.
Wa police station hadi wale maafisa wa upekuzi watakapomaliza uchunguzi wao, mtaweza kurejeshwa hapa kotini tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu au kabla ya hiyo siku, ili afisa ambaye anachunguza kesi aidha aweze kutuelezea ikiwa atakuwa amemaliza upelelezi wake ama ikiwa mtaenda kushtakiwa mbele ya koti kuu. Sawa sawa.
Jamaa za waathiriwa wa dhehebu potovu la Shakahola la mhubiri Paul Mackenzie watasubiri muda mrefu zaidi kupata miili ya jamaa zao. Hii ni baada ya mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor kusema kuwa matokeo ya msimbojeni kutoka kwa wanakemia wa serikali bado hayajawasilishwa kwao. Johansen alisema hayo baada ya kufanya uchunguzi wa miili 26 katika hospitali ndogo ya kaunti ya Malindi Jumanne mchana, ambapo aliongeza kuwa miili ya wanawake wawili ilibainishwa kuwa walikuwa wajawazito, hivyo kusukuma idadi hiyo kufikia 26 badala ya idadi ya miili 24 ya awali.
No, we've not reached that level of releasing bodies to relatives, because remember the process of DNA is still ongoing and they have not given us a go-ahead because we are yet to receive reports of any matches. So I think we need to wait for them. In the course of next week, we'll be with the government chemist. Then they'll brief us on the process of what's going on there. Then that's when we'll be able to tell you what's exactly the number of people who have been identified. Yeah, usually DNA is, you take DNA samples from the one relative, you take sample from the disease, then you do what is called matching at the government chemist. Once they match, they give us a report which we look at, and we are able to really identify who this person really is. Yeah. So today we've completed the fourth phase of postmortem process of the bodies of victims of Shakahola incidents, and today we've done 26 autopsies. Yesterday we had said that we are remaining with 24 autopsies. However, as we are doing postmortems today, we realized that two of the females who are being done autopsy on were gravid, meaning that they were pregnant, so making it two more persons. Of these postmortems, adults were 14 while children were 10, and two of them we were unable to establish the gender because of the level of deterioration. Male were 8 and female were 14. Four of them were decomposed to such an extent we were unable to determine the gender.
Most of them we are unable to ascertain the cause of death because of decomposition. This is 18, while 8 of them were died because of starvation. We were able to establish that features which we found on the bodies were that of starvation.
Tuvuke hadi Embu ambapo maafisa wa usalama kaunti ya Embu wameanzisha msako wa kumtafuta mhalifu mmoja ambaye anakisiwa kuwa mmiliki wa kiwanda cha kutengeneza pombe haramu katika soko la Kathangarire, Embu Kaskazini. Akizungumza katika eneo la uhalifu, naibu kamishna wa kaunti hiyo Walter Ngaira amebainisha kuwa washukiwa wengine wametoroka, huku akitoa wito kwa wananchi kushirikiana na maafisa wa polisi kwa kutoa taarifa zitakazofanikisha kukamatwa kwa washukiwa hao ambao wanakiuka sheria kwa kuendesha biashara hiyo haramu.
Na wakati tulifika tu tukapata wanaume kama watatu wanne hivi walikuwa wanapakia, tuna suspect ni pombe ambayo haina lebo katika hii gari ya Probox iko nyuma yetu, na wakati walituona wakakimbia. So tukaingia hapa ndani tukaweza kuangalia na tumeweza kupata kwamba kuna chupa ambayo ni karibu 350, 500 ml imepakiwa tayari. Alafu pia tumeweza kupata chupa zingine ambazo ziko empties karibu 1200 ambazo tulikuwa tuna suspect walitaka waweze kufanya ile packaging. Baada ya kupekua pia tumeweza kupata matangi manne ambayo yako na chemical kidogo ndani ingawa imedrainiwa, ambayo tuna suspect ni ethanol. Alafu pia tumeweza kupata kifaa ambacho kinatumika ku seal ile pombe, bottle tops. Tumeweza kupata pia sukari nguru karibu magunia 4. Tukaweza kupata pia molasses lita 10, na tunaamini kwamba hii ni baadhi ya zile vyombo ambavyo ama bidhaa ambazo zilitumika katika kutengeneza hii pombe ambayo inaenda katika market na vijana wetu waweze kutumia hii pombe. Kwa hivyo kile ningeweza kusihi vijana wetu katika eneo hili ni kwamba wasitumie kitu ambacho hawajui. Tuko na zile mashirika ya serikali kama KEBS ambayo inatumika katika kuangalia bidhaa kabla haijatumika.
Na mtazamaji, habari hiyo ya pombe haramu kutoka eneo la Embu ndiyo inayonipa mimi fursa na kikosi changu hapa nafasi ya kumeza mate japo kwa ufupi. Tukirejea ni habari nyingi tu kutoka sehemu nyingine nchini zikiwemo spoti.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Beautiful, wonderful, glorious. We are having the show that we share entitled Shepherd Voice.
I'm waiting for you to get me to Kenya. That's what I'm waiting
I've come for you.
God is the source of every blessings that flow into your life.
And I know that God is going to bless you and to do a new thing.
Pray, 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 pray.
Hi, and welcome to Tujenge Home. Your number one show when it comes to all things architecture, real estate, property development, interior design. You get it right here on Tujenge Home.
When the food is ready, Dinner is served.
You want to serve them?
Yeah. Let's go. Let's go.
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Look Up TV and all our digital platforms. Call us today on 011 0430 158, 011 0430 158, or email us on sales@lookuptv.co.ke.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Asante sana mtazamaji, karibu tena na asante kwa kuendelea kuienzi runinga ya Look Up. Tunaenda Samburu ambapo wakazi wa eneo la Angata Ronkai na Sukuta katika kaunti ya Samburu sasa wanaitaka serikali pamoja na shirika la wanyamapori kutatua tatizo linalotokana na uharibifu unaosababishwa na wanyamapori. Haya yanajiri baada ya wakazi wa eneo hilo kuvamiwa na ndovu waharibifu ambao kulingana nao imehatarisha maisha yao pamoja na kuharibu mali yao. Wakazi hao aidha wamesema kuwa juhudi za kushirikisha shirika la wanyamapori nchini hazijafua dafu.
Sisi nahangaika sana hapa Angata Ronkai, ndovu wametusumbua hapa Angata Ronkai. Watoto kuenda shule hapa nakuwa shida kwa sababu ya ndovu. Sisi nalia sana kwa sababu ya ndovu. Sisi naambia hii watu ya WS muangalie hiyo wanyama yenyu sana. Sisi nahangaika, hata tunajaribu kulima shamba, hakuna ndovu nakuja na kanyanga. Tunajaribu kuweka waya, anakuja na katakata. Sasa sisi nahangaika. Sisi naomba kama hawa nasikia, peleka hiyo ndovu yenyu msituni. Anawacha sisi na usalama, kwa sababu sisi nahangaika, watoto yetu tuko na wasiwasi. Wamama hata kuenda kuni tunafikiria mama kweli atarudi kwa usalama juu ya hii ndovu. Imetusumbua, tunajaribu kupanda hapa hatuendelei kwa sababu ya ndovu. Na hii kitu nyingine inaitwa pundamilia. Sisi nalia sana hapa Samburu. Hata maragwe hatuvuni, tunalia sana. Kwa hivyo tunaomba hiyo serikali hii watu ya Kenya WS akuja angalie sisi hapa Samburu Angata Ronkai.
Ndovu wametusumbua sana, wametuzunguka kwa kila mahali. Hata watoto siku hizi kwenda shule ni shida. Pia mashamba wanashambulia. So tunaomba watu wa wildlife wakuje watusaidie. Juu mara nyingi tunawaita hawafiki kwa wakati ambao ufaao, na pia wakikuja wanasema hawawezi shughulikia shamba ambayo imefensiwa na barbed wire, na yote tunatumia pesa kununua.
Kama sisi wamama ni kama tumehangaika sana. Tunaomba watu wa game waje watusaidie kufukuza ndovu juu imekuwa ni shida mingi. Kwenda maji asubuhi huwezi enda, hata kwenda kuchunga mbuzi asubuhi ni shida.
Jamii nyingi katika kaunti za Marsabit na Isiolo bado hazijatumia kikamilifu masharti ya kisheria chini ya sheria ya ardhi ya kijamii ya mwaka 2016 licha ya kuwa zinakabiliwa na hatari ya kufurushwa na wawekezaji wa kigeni. Mkurugenzi wa shirika la mkakati wa wenyeji na taasisi ya maendeleo Mohamed Dida amesema kuwa kuna changamoto nyingi zinazotatiza usajili wa ardhi ya jamii huko Marsabit na Isiolo, miongoni mwao ukosefu wa nia njema ya kisiasa na ukabila wa michakato ya kudai haki za ardhi.
Marsabit County iko changamoto mingi kwa sababu wale ambao wanahusika katika kuimplement hiyo Community Land Act hawajaweza kujishughulisha vilivyo. NGOs wamejaribu kwenda kutembelea katika community wengi kuwahamasisha, lakini hiyo jukumu sio ya NGO peke yake, ni jukumu ya kila mtu, ni jukumu ya viongozi, ni jukumu ya county, ni jukumu ya professionals. Wale wengine hawajaweza kuchukua hiyo fursa kuweza kufundisha jamii zao ili waweze kupiga hatua. Pale Marsabit County kwanza, katika ile kuweka unregistered community land pamoja, ardhi kubwa zaidi katika Kenya mzima, ile unregistered community land iko Marsabit.
Na vile vile community pia wako wengi hivyo, na upana ya ardhi ni nyingi mno. Kwa hivyo kuweza kufikia community yote ili community wote wafanye hiyo uamuzi au wenyewe kukaa kama jamii na kufuata hiyo taratibu kuweza kusajili ardhi yao imekuwa changamoto zaidi. Na pale Marsabit pia wa jamii ya Marsabit wanajitambua kama makabila, sio kama hii Mosul wanajiona kama jamii moja. Huko Marsabit County watu wanasemekana iko jamii zaidi ya 10, 15, 14. Jamii kisheria haifai kutambuliwa kugawanywa hivyo 15. Jamii ya Marsabit inafaa kuwa jamii moja au jamii wale ambao wamejiamulia kukaa pamoja na kuweza kutetea hiyo haki yao ya ardhi.
Idara ya Kitaifa ya Biashara na Viwanda KNCCI imeanzisha ushirikiano na kampuni kadhaa za kibinafsi unaolenga kuwapa vijana katika biashara ndogo ujuzi wa kufanya kazi katika mazingira ya sekta hiyo. Mwenyekiti wa KNCCI tawi la Nakuru, Ali Said, alibainisha kuwa ukosefu wa uhusiano kati ya mafunzo ya ufundi stadi na viwanda ndio sababu kuu inayochangia vijana kukosa ajira katika soko la ajira. Idara hiyo imedokeza kuwa mradi huo unalenga kuziba pengo hilo kwa kuhakikisha wanatoa mafunzo katika sekta husika.
Through strategic partnership and dedicated funding, we are now poised to create integrated system of vocational training and aligns and the needs that aligns with the needs of the job market by equipping our young people with the skills and knowledge required by the private sector. We are not ensuring their employability, but also contributing to the overall economic growth of our great nation. The RISE program recognizes the importance of independent living for our youth by empowering them with life skills, financial literacy, and access to resources. We are fostering a sense of self-reliance and encouraging entrepreneurship. These attributes with undoubtedly cultivate a generation of confident, innovative, and socially responsible individuals. In line with the spirit of economic inclusion, the project will work closely with elected companies from the private sector in Nakuru, Mombasa, Kisumu, and Nairobi counties. I'm sure those are the four counties which the national office selected. This collaboration between the private sector and our youth is a win-win situation for everyone involved.
Our youth, kando na kwenda training vile mnasema, kuna ile masomo ya nyumbani. Huwa tunasemanga hiyo mkono chafu hiyo ni alama ya pesa nzuri. Achana hii ya kulala jioni, asubuhi ni tajiri. Tuwaeleze hivyo. So as an association, the quick ones we want is agronomist, vets. These youth can open their own agrovets and deal, the Equity will finance them.
Karibu sasa tudunde viwanjani ambapo raundi ya tatu ya msururu wa raga nchini unaodhaminiwa na kampuni ya ubashiri ya SportPesa inarejea wikendi hii katika kaunti ya Nakuru. Washindi wa raga ya Dala mjini Kisumu KCB wamepata afueni baada ya kurejea kwa kiungo wao wa pembeni Geoffrey Okwach aliyekuwa akiuguza jeraha. Kiungo huyo amekosa raundi mbili za kwanza za msururu huo.
Preparations have been good. From the last time we were here as a team, we've been trying to correct some of the things that didn't go well for us in Mombasa. So that's the main focus that we've been having for the last 4 weeks. So there's been a lot of intense training to just get the level of fitness at the par that we want them to operate at. And I think we've done our best as a team, and we are ready to go to Prinsloo. The biggest thing now going to 7 is just how much are we able to retain the ball, able to play well in our set plays, and to have a more convincing play when we are playing, and to execute more when we have the ball in hand. So those are the things that we felt short in Mombasa.
So we've come back to, we've drilled the boys and they were very positive about it. So it's a matter of getting a chance also just to present themselves and see how good they've come. Okwach is a quality player. To have him back in the squad is a plus for us. It's just something that we have to think about, how is he going to fit into the team. And we know what he can bring, and it's just a time, a part of it, just to give him an opportunity to play, come back and get a place and play. So we have him in the bracket. It's just Okwach and also Michael Wanjala, who is back with us. So we have some two guys to consider and see if they will be able to fit in and to give us what we want from them. It's a challenging job. It's a job that you take at a time because there's a lot of learning and also understanding of what the kind of players that we have. So there's that response that we've been trying to build with them to just get how they feel and how they see the system working. So it's been positive from them. So it's a plus for us if the players are buying into our system. So we know the thing that we are trying to do, it's working. So we are trying to push them and to see how good they can be if they are given that opportunity to play.
Ni matayarisho ya timu ya KCB. Kumbuka KCB na Wanakabras ni baadhi ya timu ambazo zinatia fora sana kwenye msururu huo wa raga nchini. Tukisonga mbele ni kwamba mshambulizi wa timu ya taifa ya Senegal na timu ya Bayern Munich nchini Ujerumani, Sadio Mane amejiunga na timu ya Al Nassr nchini Saudi Arabia. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 anaondoka katika klabu ya Bayern Munich baada ya kuitumikia kwa mwaka mmoja. Mane ameshinda taji la mchezaji bara Afrika mara mbili na sasa atacheza na Cristiano Ronaldo katika klabu hiyo ya Al Nassr. Naam, tumezifunga habari rasmi na tukazifunga habari za spoti. Asante sana mtazamaji kwa kutupa muda wako kukuelezea yanayojiri nchini. Imekuwa fahari yetu kukuandalia wewe mtazamaji wetu habari hizi, na endelea kutupa maoni kuhusiana na habari zenyewe na vipindi ambavyo viko mbele yako. Usibanduke runinga ya Look Up. Mimi ni Henry Tende, na kwa niaba ya kikosi kizima kilichoshiriki kuziandaa habari hizi tunakutakia mchana mwema usiokuwa na hitilafu.